Sisi wilaya ya Songwe tumejiweka sawa kuhakikisha tuna maintain kwanza nafasi yetu ya kwanza kwa ngazi ya mkoa. Sasa nafasi ya kwanza ni sisi. Namba mbili wanaweza kuwa Tunduma au Mbozi au nani au Ileje, watajipanga wenyewe. Lakini namba moja ni sisi. Lakini kitu kingine tumejipanga kwamba katika ngazi ya kanda, kanda yetu hii ina halmashauri zaidi ya 40 hivi, lakini sisi tumejipanga tuwe aidha ndani ya tano bora na isizidi ndani ya 10 bora. Lakini kitaifa mwaka uliopita tumekuwa wa 65. Hiyo 2021 tumekuwa 21 tumekuwa 65, lakini kabla tulikuwa 187. Kwa hiyo mpango wetu ni kuhakikisha tunakuwa ndani ya 20 bora na kuhakikisha kwamba hakuna halmashauri nyingine tunashindana nazo. Safari hii mwenge utakesha hapa makao makuu ya wilaya. Hivi tunavyozungumza tayari zimeshapatikana ng'ombe 13, tuna mbuzi watatu, lakini tunafanya mpango wa kupata hata mnyamapori mmoja, na watu wetu wamehamasika vya kutosha kama mnavyoona shughuli zinaendelea. Lakini kupitia wadau wetu CRDB na makampuni mengine Shanta pamoja na PRNG tumejipanga kushusha msanii mmoja mkubwa, lakini kushusha bendi la bila kusahau ngoma za asili ambazo zinapatikana kwenye eneo letu hili la tarafa ya Kwimba pamoja na Songwe, lakini bila kusahau kutoa kundi moja kutoka wilaya ya Chunya. Sasa ni msanii gani anakuja bado tuko kwenye mazungumzo, lakini tutarajie msanii mmoja mkubwa atakuja, na tukio hili la kupokea Mwenge wa Uhuru hapa wilaya ya Songwe litakuwa live. Kwa hiyo wananchi wetu wamejipanga na tumefanya kampeni hii wilaya nzima, vijiji vyote tumetembea. Kwa hiyo mtarajie idadi kubwa sana ya wananchi na hamasa ni kubwa sana kuhakikisha kwamba mwamko na ushiriki wa wananchi unakuwa mkubwa sana, hasa ikizingatia kwamba mwenge hadhi yake ni ya rais. Kwa hiyo hatutawaangusha watu wetu na hatutamwangusha mkuu wetu wa mkoa mpya Mheshimiwa Waziri Kindamba ambaye of course ukimtazama ni kijana mwenzetu bado.